Enyi ndugu Waislamu, tulieleza tarikh ya Umar al-Faruq radhiyallahu ta'ala anhu, tukaieleza nasaba yake, tukaueleza Uislamu wake, kisha tukaeleza hijra yake, vipi alihama Sayyiduna Umar, kisha tukaeleza awaliyati Umar, vitu vilivyoanzishwa na Umar. Na leo tunaingia katika sehemu mpya ya Sayyiduna Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Umar alipotawala, kuna kundi la watu lilikuwa na hofu, likasema laqad kana Umar fina shadidun wan nabiy sallallahu alayhi wasallam baina adhhurina. Jamani, alikuwa Umar ni mkali kwa Waislamu na Mtume alikuwa hai. Hawa watu wanazungumza, wanasema ukali wake Umar ulianza na Mtume yuko hai, hajafa. Laqad kana Umar shadidan wan nabiyyu bainana. Umar alikuwa na vishindo mkali na Mtume yuko hai. Thumma kana shadidan lamma tawalla Abu Bakr bi khilafa, kisha akawa mkali wakati Abu Bakr alipokuwa khalifa. Fakaifa alana waqad sara al-umur kulluha ilayhi, leo keshachukua yeye usukani ule, itakuwaje? Alipokuwa Mtume yuko hai, kana shadida, akiona jambo analisema mbele ya Mtume. Wakati wa Umar wa Abu Bakri vile vile. Sasa leo yeye ndo dereva wa chombo hiki, itakuwaje? Umar akasikia habari hizi, akasimama akawahutubia Waislamu, akaambia balaghani anna nasan qalu kuntu shadidan indama kana rasulallahi hayy. Nimesikia watu wanasema hivyo, nikasikia kwamba wanasema nilikuwa mkali wakati wa uhai wake Mtume na mkali wakati wa uhai wa Abu Bakr. Leo mimi ndo kiongozi, itakuwaje? Simtazidi mie? Nimesikia watu wanasema hivyo. Sasa uridu an aqula lahum, ninachotaka kuwaambia kwamba shiddati ala zalama, ukali wangu mimi utakuwa kwa watu wenye kuchukua haki za watu. Ukali wangu mimi sio kwamba ninakwenda kwa ukali kwa watu wacha Mungu, watu wema, watu wazuri. Ukali unakwenda kwa mahala pake. Ala dhalimin, watu watakaochukua haki ya wanyonge, lazima nitakuwa mkali kwa wao. Wasaakunu aliyan, nitakuwa laini sana ala almu'minin, ala almuttaqin, takuwa mu'min, takuwa watu waliokuwa na imani na takwa na watu waliokuwa waadilifu. Mimi sina ukali juu yao. Ukali ni kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakitaka kikataza nione watu wanakifanya, hapo ndipo nitakapokuwa ukali mimi Umar. Sayyiduna Umar alikuwa na tabia ya kupokea nasaha yoyote anayopewa na mtu yoyote anayejitokeza kwa Umar kumnasihi, awe mkubwa mdogo, awe mwanamke mwanamume, awe na cheo hana cheo, akitoa nasiha kwa Umar inaingia mahala pake. Na hivi ndivyo mtu anavyotakikana, sio kwa sababu kaambiwa na fulani, anamuona fulani kidogo cheo chake kikubwa, umri wake mkubwa, nafasi yake nzuri, mandhari yake kidogo tofauti na wengine, ndo akalikubali. Lakini akiambiwa na mwingine anaona huyu position yake mbaya, hana cheo chochote, mtoto mdogo, maskini, fukara, hana mbele hana nyuma, akaona hili lake nalipiga na ukuta. La, unaangalia je, analolisema vipi? Aqbil alhaqa, ikubali haki na ukweli, japokuwa haki ile inatoka kwa mtu ambaye ni mdogo au dhaifu, au unamwona kwamba wewe hana cheo chochote katika maisha yake, lakini maadamu kazungumza lilikuwa la sawa, la sawa lile likubali.
Sasa hii ilikuwa moja katika siasa za Umar, ni yakbalu alhaq min aina ata, kokote inapokuja haki, popote unapokuja uzuri, nasaha, Umar alikuwa akiikubali bardan wa salama. Ilikuwa ikishuka haki katika moyo wake baridi na salama kabisa. Sasa siku hiyo kaingia sahaba mmoja anaitwa Sa'id ibn Amir al-Jumuhi radhiyallahu anhu. Sa'id ibn Amir alipoingia tu katika majlisi ya Umar, akamwambia, ya amira al-mu'minin, usika an takhsha Allah fi an-nas wala takhsha an-nas fi Allah. Ewe amiri al-mu'minin, mimi nakuhusia umwogope Mwenyezi Mungu kuhusu waja wake hawa, wala usiwaogope watu kumuhusu Mwenyezi Mungu. Yani muogope Mwenyezi Mungu kuhusu kadhia ya raia wako unaowaongoza, usiwaogope raia kuhusu jambo la Mungu. Ndio maana anataka kumwambia usika an takhsha Allah fi nnasi wala takhsha nnasa fi llahi, muogope Mungu sana, usimwogope mtu kwa ajili ya Mungu, muogope Mungu kwa ajili ya hawa watu. Wa usika an tuhibba linnasi kama tuhibba linafsik, wewe ni kiongozi na kuhusia unalolipenda wewe na watu wako wa nyumbani, basi ulipende kwa watu wako. Omar kakaa anatizama, anasikiliza nasiha. Wa an takraha ma takrahuhu li ahli baitika, na uchukie kwa watu lisiwapate lile unaloogopa lisiwapate watu wa nyumbani kwako na nafsi yako. Omar akasikiliza vizuri, mwisho akamwambia, ya Said, man minna yastati'u hadha, kweli tunaweza kulifanya hilo? Nani anaweza kuyafanya hayo ewe Said? Said akamwambia, yastati'u an yaf'alahu rajulun mithluk, anayeweza kulifanya hili ni mtu kama wewe. Omar, nimekuhusia haya, yakamate na uyafanye. Omar akakaa. Baada ya muda akamwita Said ibn Amir, akamwambia, ya Said, inna nastamiluka bihims. Said ibn Amir, nimeamua kwamba nikupeleke uwe gavana Himsi. Himsi iko Syria, na huko ndiko alikokuwa akiishi Sayyiduna Khalid, na kama sijikosea alikufa kule kule Khalid ibn al-Walid. Khalid pamoja na ushujaa wake wote, lakini hakuwahi kufa vitani, alikufa kitandani kama kawaida. Mwenyewe akilalamika katika sakratil mauti yake anasema, hakuna katika mwili wangu utakwenda kiasi cha nchi mbili tatu ukose kovu, labda ya upanga au ya chembe au ya kisu. Mwenyewe anasema unapotaamal mwili wangu utakwenda kidogo nchi mbili tatu unakuta alama. Alama hiyo ni ya darbatun bisayf, darba ya upanga, au ta'natan birumh, au fumo ile na vyembe vimerushwa, basi vimeacha ramani katika mwili wa Khalid ibn al-Walid. Lakini anasema laqad kuntu atamanna an amuta shahidan, nilikuwa na hamu kwamba nife shahidi katika vita. Ha ana amutu ala alfirashi kama yamutu albair, anasema leo ninakufa kitandani kama vile ngamia anavyokufa, yani yuko pale pale sikwa. Ya Rabbi, ndio nife hivi mie? Nilikuwa natamani nife kwa kudungwa kisu au fumo au panga, leo nakufa hapa kitandani kama vile ngamia anavyokufa zizini kwake. Khalid akaonekana kasimama anatoa upanga, yuko katika sakratul maut, kasimama katoa upanga, anasikia kama sauti za jihadi zinamnadia, hayya ila aljihad. Ananyanyua upanga, anamwambia mkewe, tayari ninakwenda. Basi imagination yake ndani ya picha yake anaona kama yuko adui mbele yake, kampiga upanga na umemmaliza. Kafa Khalid kwa ajili ya hali hiyo, kafa shahid katika imagination yake, lakini sio katika hali ya midanul maaraka. Sasa Himsi alikuwa akiishi vile vile Khalid ibn al-Walid. Sasa Sayyiduna Umar akamwambia Said ibn Zaid, nastamiluka waliyan fi Hims, tukupeleke wewe ndio utakuwa wali katika mji wa Hims. Said akaona mimi nimempa nasiha zile, kumbe ndio umenitafutia taabu na balaa. Hawa walikuwa hawapendi kabisa kuongoza masahaba, walikuwa hawapendi mtu kuwekwa na cheo kidogo, kinyume na sisi.
Wanaona kwamba ni masuhulia makubwa mtu kuambiwa huyo atakuwa nyuma yake anakusikiliza wewe unachosema afanye. Wanaona masuhulia makubwa. Tunasema alhukmu taklif la tashrif. Kila siku tunasema uongozi ni commitment. Leadership is a commitment, it's not a bed of roses. Wanasema sio kitanda cha asmini na maua ukalala tukaza. Kuna mambo mazito yako nyuma yao. Sema sahaba walikuwa wanajua haya, wanakwepa mtu kuambia wewe ni kiongozi mahala fulani. Anaambia ya Umar la taftinani, anamwambia Said ibn Amir, ya Umar la taftinani, na kuomba usinifitinishe, usiniletee fitna nyumbani mwangu kwa kunijalia mimi kiongozi wao. Umar hapa alighadhibika ghadhba kubwa baada ya kunipa nasaha ile ghali. Sasa ninakwambia uende unisaidie, unakataa. Atuwalluni amran thumma takhalluni wahdi, mnanitawalisha mimi ni amiri wenu kisha mnaniacha peke yangu katika jambo hili nikateseke mie tu. Wallahi la adauka, kama sikuachi, lazima utakuwa wali Hims. Kapelekwa Said ibn Amir kawa gavana kule Hims. Kawaambia watu wa Himsi, huyu kuanzia leo atakuwa kiongozi wenu. Na Himsi ilikuwa ikijulikana kwa jina la Kuwaifa. Kuwaifa maana yake ni tasghiri ya jina la Kufa. Kufa ni mji katika Iraq. Na mji huu wa Kufa ulikuwa unajulikana kwa controversial, watu wake kila kukicha wanashtakia viongozi wao kwa Amiri al-Mu'minin. Hawaachi mashtaka watu wa Kufa. Sasa mji wa Himsi ulikuwa unaiga, una tabia kama za Kufa. Watu wakaitwa Al-Kuwaifa, yani Kufa ndogo, kwa sababu ya mashtaka ya watu wake. Viongozi wakipelekwa kule, kucha kutwa mashtaka yanapelekwa kwa Amiri al-Mu'minin. Leo anapelekwa Said ibn Amir hapa. Kaambia sawa, nimekuleteni kiongozi mpya Said ibn Amir. Amekaa kule Said, baada ya muda ikaja delegation kwa Amiri al-Mu'minin Umar. Umar akamwambia, niandikieni majina ya mafukara wa mji wa Kufa, wa Hims. Watu wakaandika. Of course wale watu wanajua nani na nani maskini kwa mji wa Hims. Wakaandika, mwisho wakamwandika Said ibn Amir al-Jumahi. Listi ya mafukara ikapelekwa kwa Amiri al-Mu'minin Umar. Sayyidina Umar yakasoma, katikati yake analiona jina la Said ibn Amir al-Jumahi, akashtuka. Man Saidu hadha? Said huyu nani? Mbona ana jina huyu kama la yule kiongozi wenu mlompeleka? Man Said ibn Amir al-Jumahi? Wakaambia amiruna, huyu ni yule yule kiongozi wetu yule ulotuletea. Umar akauliza, ala amirukum faqir, kiongozi wenu ni fukara? Surprise, maana kiongozi mkubwa anakuwa yuko katika listi ya mafukara. Hivyo vipi? Hawa watu walikuwa ni zuhadi. Umar historia yake yote imejaa zuhud. Zuhud maana yake kuipa mgongo dunia. Na wale alikuwa akiwatawalisha wote walikuwa mashuhuri kwa zuhud, mmoja wao Said ibn Amir. Ndani ya utawala wake kampeleka Himsi. Leo analetewa listi ya mafukara, ndani ya listi hiyo yupo Said ibn Amir. Akauliza, amirukum faqir, ina maana amiri wenu ni fukara? Wakasema naam, innahu latamdi layali tiwal wala tuqadu fi baiti amirina naru, zinapita siku za kuhesabiwa hakuwashi moto katika nyumba ya amiri wetu, ishara kwamba hakupikwi, hakuna kitu. Sasa sisi tumeona tumuingize hapa na yeye angalau apate kitu. Omar akaweka zaka zile kawapangia, kisha baadaye kachukua 1000 dinar. 1000 dinar ni pesa nyingi wakati huo. Hizi kasema hizi special mpelekeni amiri wenu, na mkifika Himsi iqra'u alayhi salam, mpeni salamu zangu nyingi sana, mwambieni inna amira almu'minina yab'athu laka hadha. Amiri anakuletea, kakupa hii special, umalizie matatizo yako, uondoe umaskini wako. Wale watu wakaondoka, wana mali za zaka mbali na mali nyingine ya amiri wao. Walipoingia ndani ya nyumba tu wakampelekea amiri kifurushi chake kile. Ilikuwa zamani pesa hazitii kwenye bahasha, leo tuseme bahasha yake hii. Bahasha kubwa imevimba 1000 dinar.
Alipozipokea Said ibn Amir akauliza, mahali mmeniletea nini? Akamwambia, inna amira almu'minina Umar yab'ath ilayka hadhihi 1000 dinar, Amiri mu'minin katutuma tukuletee hizi dinara 1000, litasudda biha ba'd hawaijika, ili upate kumaliza matatizo yako na pesa hizi. Alipozifungua kaziona, akatoa sauti Said ibn Amir. Sauti gani alitoa? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, hakika sisi sote ni wa Mungu na kwake tutarudi. Hii ni ishara linaposemwa jambo hili, maana yake nini Waislamu? Yani nyumbani ukimsikia mtu anasema inna lillahi wa inna ilaihi, maana yake ni msiba. Sasa kweli dinara 1000 iwe ni msiba? Wewe umekwenda nyumbani, kaja mtu kaleta bahasha, ndani yake kuna dola 1000, umezipokea, utasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na atasema inna lillahi, wakati kishafungua unaona dola zile zimepangika, inna lillahi, wa aseme hivyo, atasema mtu. Lakini hawa walikuwa wakisema dinari 1000 anaziona kwamba ni msiba umeingia katika nyumba yake. Mkewe yuko jikoni anapika pika, anasikia mume anasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mke akashtuka, amata amirul mu'minin? Kauliza swali, anajua hii ni ishara ya kwamba kuna msiba. Amata amirul mu'minin, vipi? Je, kisha kufa amirul mu'minin? Said ibn Amir anasema wa ashaddu min dhalik, bora angekufa amirul mu'minin, ni zaidi ya kifo cha amirul mu'minin. Akauliza usiba almuslimun, je, Waislamu wamepata matatizo fi ghazwa, katika vita? Akamwambia ashaddu min dhalik, zaidi ya hilo. Akamuuliza nini? Akamwambia dakhalat alayya dunya litufsida akhirati, imeingia ndani ya nyumba yangu dunia ipate kuharibu, kudestroy akhira yangu. Dunia imeshaingia. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanin walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda walkhayli almusawwamati walan'ami walharth dhalika mata'u alhayati dunya. Dunia hiyo. Kwa hiyo leo imeingia kwa nguvu zake zote dunia ndani ya nyumba yangu ipate kuharibu akhira yangu. Mkewe akamwambia takhallas anha, basi imalize, iondoe problem hiyo. Akamuuliza mkewe, atuininani, utanisaidia? Atuininani, utanisaidia katika kumaliza matatizo haya? Akamwambia ndio. Akamfungulia dinara 1000, akaziona, akamwambia unamjua mjane fulani, pelekee hii. Unajua nyumba fulani kuna mayatima, peleka hii. Unajua mahala fulani kuna wanyonge, peleka hii. 1000 dinari zote zikagawiwa zikapelekwa kila mahala mahala. Said ibn Amir kawa hana kitu. Omar baada ya muda akataka kuitembelea Sham, Syria, na alikuwa na kawaida Omar anapita katika kila sehemu alompeleka gavana, anakalisha mkutano watu, anauliza nini matatizo yenu. Watu wanaambiwa waseme, wasiogope wala wasione haya. Kama ana kasoro kiongozi wao, waseme kiongozi wetu huyu katudhulumu hivi hivi hivi, au anakosea hapa. Omar kila mahali anakwenda. Khilafatul Umariya. Na alikuwa akiwaambia Waislamu kwamba mtakapoondoka nyie kwenda katika vita, fa ana abul iyal, mimi ndo nitakuwa baba wa watoto wenu, hata tarji'u, mpaka mtakaporudi majumbani. Anapita katika nyumba za Waislamu anawauliza kina mama, naogopa msije mkenda mkanyang'anywa masokoni, nipeni mimi pesa zenu mnazotaka kwenda kununua. Mwenye kutaka tungule analeta, mwenye kutaka nini analeta, kila mmoja analeta. Omar anaandika, kisha anatuma, anakwenda marikiti, anawaletea majumbani. Anasema wanawake wa Kiislamu wasije wakanyang'anywa bei kule masokoni. Kisha ikifika wakati mwingine anaambia, je, kuna mtu ana barua yake anataka kupeleka kwa mkewe, kwa mumewe katika vita? Omar ilikuwa kazi yake, na aliapa akasema, nitatembea dunia nzima, yani katika zile sehemu alizotawalisha na dawati lake. Alikuwa na kawaida ya kutembea na dawati na kitabu na kalamu. Anasema nitatembea kila mahali niangalie matatizo ya watu mpaka nihakikishe nimemaliza sehemu zote.
Lakini radhiallahu anhu alifariki kabla hajamaliza sehemu alizoazimia kuzimaliza matatizo yake. Siku alipofika Syria, akawakusanya watu wa Hims, akawaambia amiri wao, sasa njoo, kaifa raaitum amirakum, kawauliza mumemwonaje amiri wenu? Wakasema hunaka arba'atu umurin nashku ilaiha, ya amiri mu'minin, sisi tuna matatizo manne tunataka kukueleza. Kiongozi wetu huyu umetuletea, lakini ana balaa nne. Kama nilivyokuambieni, Hims ilikuwa ikiitwa Kuwaifa, Kufa ndogo. Watu wa Kufa walikuwa haweshi matatizo wala mashtaka. Mpaka Umar aliwahi kutamka siku nyingine akasema, laqad a'yani ahlul Kufa, wamenichokesha watu wa Kufa. A'yani in ista'maltu alaihim dha'ifan istad'afu, nikimpeleka mtu kidogo laini wanamfanya dhaifu, wanapatiliza. Wa in ista'maltu alaihim qawiyan shakuhu ilay, nikimpeleka mtu strong wanaleta malalamiko. Hawa wamenichokesha, ama watu wa Kufa wamenichokesha. Sasa mmoja katika advisor wake akamwambia Umar, mimi nakushauri utafute mtu aliokuwa na hikma, alikuwa kawia, alikuwa na imani, alikuwa na siasa njema, mpeleke Kufa. Akamwambia mtu huyo nani? Yule bwana akamwambia laqad wajadtu hadha ar-rajul, nishampata, ni mtu gani huyo? Umar akafurahi, akaona shapatiwa mtu solution ya kupelekwa Kufa. Akamuuliza mtu gani? Akamwambia Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab. Mpeleke Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab. Abdullah ni mwana wa Umar. Umar alichenji uso ukasawijika ukabadilika, akamwambia thakilatka ummuk, mama yako kisha kukosa. Ma aradta bidhalika wajha Allah, hujapenda ndani ya jambo hilo radhi za Mwenyezi Mungu. Hali hii inatosha. Mwacheni mtu mmoja tu katika ukoo wa Umar akaulizwe yeye mbele ya Mungu maswali yote, msitafutie mtu mwingine balaa. Alikuwa akiepusha, anasema hii commitment bora niibebe mimi tu katika koo yetu, asije na mwingine. Sasa mnamtafutia Umar balaa, iwe kuna msururu wa watu nyuma yake wanafuata katika masuhulia ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Na zaidi ya hayo, sitaki kumpeleka mtu awe kiongozi ambaye kashindwa kutoa talaka vizuri kwa mkewe. Abdullah ibn Umar. Kuna ishu moja Abdullah ibn Umar alimwacha mkewe, bwana Mtume akasema amrudie, kwa sababu alikuwa amemwacha katika hali ambayo sio nzuri, katika mambo ya dauri ya wanawake, zile duty zao za siku za miezi. Kamwambia amrejee. Umar kapatiza, anasema nimpeleke mtu kiongozi kashindwa kumwacha mke wake, ataweza kuwahukumu Waislamu? Alhasil alikuwa akitaka masuhulia haya yabakie katika shingo yake tu, asitafutiwe tena balaa la watu wa Umar wakawa ni wengi katika hesabu hiyo. Mtume kasema katika hadithi moja, bwana Mtume anasema innakum satahrusuna ala al-imara wa satakunu nadamatan yawm al-qiyama, nyinyi mtafanya pupa ya mtu kutaka kuwa kiongozi, lakini itakuwa majuto siku ya Kiyama. Umar alikuwa akijua hadithi hii na alikuwa akiwaambia Waislamu, ma qabiltu al-imarata illa kama yaqbalu al-muttaru akla al-maita, sikukubali kuwa kiongozi isipokuwa kama anavyokubali kula mfu mtu alikuwa hakuna chakula isipokuwa mfu, ndio nimekubali mimi kuongozi. Kwa hiyo walipofika Himsi, watu wa Himsi wakampa listi ya matatizo yao. Omar anasema kukawa na matatizo manne, kila mmoja linamshinda mwenzake kwa ukubwa. Said ibn Amir huyu alonihusia akaniambia ittaqillaha fi nnasi wala takhsha nnasa fillah, leo matatizo haya anayo yeye. Wewe ulinihusia wewe ni muogope Mungu, mbona raia wako wanakushtakia? Haniambieni matatizo gani? Na wewe Said ibn Amir simama hapa. Kasimamisha Said, watu wanatoa mashtaka. Amma alula, la kwanza, ewe amiri almu'minin, la kwanza tunaloshtakia juu ya bwana huyu ambaye umemleta huku kwetu kama kiongozi, tunakwambia kwamba innahu, bwana huyu ana kawaida, kawaida yenyewe la yakhruju ilaina illa ba'dama yataala an-nahar, haji kuangalia matatizo yetu Isipokuwa kushakuwa tena jua limeshachomoza, mchana unakwenda, ndipo huyo unamuona anajizoazoa anakuja, hayuko active huyu. Vipi asije mapema katika mahakama zetu na mambo yetu, aje atizame hali inakwenda vipi, akae alale mpaka mchana unakwenda ndo anatoka. Omar akamuuliza, ehe, ya Said, unatuambia nini kuhusu kashfa hiyo? Akamwambia, wallahi laqad kana dhalika sirran, hiyo ilikuwa siri na sikutaka kumwambia mtu yoyote. Amma waqad saaltani, lakini umeshaniuliza, sina budi kuzungumza. Akamwambia, hivi unavyoniona nyumbani kwangu, laisa ladayya khadimun, kwanza sina mtumishi wa kunitumikia mimi na mke wangu na watoto wangu. Fa asbahu, wakati wa kupambaukiwa, aajinu lahum, mie huwa ninakanda unga ile asubuhi kishafika tu naukanda unga ajinan, thumma, kisha baada yake ukhamiruhu, nautia khamira mpaka uwe umeexpand kwa ajili ya tayari kufanya mkate. Thumma, kisha ukhbisuhu lahum, na ubeki mkate ule kwa ajili ya watu wangu wa nyumbani kwangu. Baada ya kumaliza, atawadha wa akhruj ilayhim, natawadha alafu ndo ninakwenda kuwashughulikia watu wangu. Kwa hiyo mimi ninapotoka kwanza na commitment za nyumbani kwangu, ndio baadaye natoka. Sina khadim, sina maid mie, kazi zote nafanya mwenyewe nyumbani. Na mkeo vipi? Watu wengi wanafikiria kwamba mtu akioa mke ndo amfanye ndo kama maid nyumbani kwake. Sio, anachokufanyia anakufanyia kwa ihsani. Sayyidina Umar huyu pamoja na ukali wake, alitoka bwana mmoja anakwenda kwake kumshtakia mkewe. Akifika anasikia nyumba ya Amirul Mu'minin inawaka moto, maneno makali anapewa ndani ya nyumba yake. Anamsikia mke wa Amirul Mu'minin anazungumza na Umar kimya ndani ya nyumba, hasemi kitu. Sasa yule bwana anataka kubisha ashtakie matatizo yake, anasikia lile lililomtoa nyumbani kwake mpaka kwa amiri analikuta ndani ya Amirul Mu'minin. Akaamua kurudi, kagonga kidogo. Aliposikia maneno makali, huyo katoa mgongo anakwenda. Omar akifungua anamuona mgongaji huyo anakwenda zake. Anamwambia, vipi, mbona unakwenda? Akamwambia, Amirul Mu'minin, lililonitoa nyumbani mie kuja kukushtakia naliona linaendelea nyumbani kwako, kwa heri. Akamwambia, njoo, njoo, rudi. Hawa ni ndugu zetu, yaani wanawake. Haya ni maua yetu, haya ni matulizo ya macho yetu. Hawa wanatufanyia mengi sisi. Huyu ananifulia nguo zangu, huyu ananipikia chakula, huyu ananilea mie kama mtoto. Na leo haya yote sio haki kuyafanya, ananifanyia kama hisani tu. Kuna mambo mengine ni wajibu kunifanyia, lakini haya ananifanyia kama hisani. Kwa hiyo tuwavumilie katika baadhi ya mambo, Tena sana yule bwana nenda zake. Kwa hiyo wavumilieni wanawake baadhi ya mambo, wavumilieni kina mama, meshazaa nao watoto, meshakaa nao, japo kuna mambo ambayo kwamba pengine hayakuridhishi, lakini mengi yake yanakuridhisha. Vumilia mengi wanakufanyia ambayo si lazima kukufanyia, wanakufanyia. Kwa hiyo kupika au kufua au mambo mengine, ihsani wanawake wanakufanyia. Lakini ama sio hivyo, unaweza kwenda kumkuta khatibu mzima anakuna nazi, anakuna. Na usimwone vibaya. Na wanawake nao usije wakasikia hivyo wakapatiliza. Tumeambia bwana, nyie ndio mkune nazi, haya endelea. Na mengi tunafanyiana, na wao tunawafanyia mengi vile vile. Kwa hiyo tunafanyiana ihsani. Sayyiduna Umar ibn Khattab akauliza, haya, sababu yake kwamba kumbe huna maid, huna mfanyikazi wa kukusaidia kazi hizi, basi hilo lishapita, leteni lingine. Wakasema amma thania, jambo la pili, ewe amiri almu'minin, huyu bwana huyu la yakhruj ilaina laylan, usiku hatoki wala hamjibu mtu. Kama yametokea kutokea tukienda kwake tunabisha usiku, amir amir, haitikii wala hashughuliki. Sasa itakuwaje habari hii? Umar kamgeukia Said ibn Amr, na hili unasemaje nalo? Akamwambia Amir al-Mu'minin, Wa hadha, na hilo pia, kana sirru baini wa baina rabbi, hiyo ilikuwa siri baina yangu na Mola wangu. Amma waqad sa'altani, lakini kwa kuwa umeniuliza takupa habari zake. Maana ya kwamba mimi sitoki usiku wala simjibu mtu. Faqad ja'altu lahum an-nahara, mimi nimewapa mchana mzima kwamba ni mimi na wao. Waja'altu al-laila lillahi rabbil alamin, usiku nimeufanya ni wa Mungu, sasa nishughulike na mie kumridhisha Mola wangu. Sasa hawa wameacha haki yao, wanaingilia mpaka haki ya Mungu. Wapi? Sikubali mie. Nimewapa mchana kutwa, usiku mimi nasimama natafuta radhi kwa Mola wangu. Na Umar alikuwa akifanya hivyo. Siku moja alitoka mgeni anaingia Madina usiku, akaingia ndani ya mji, akasema la, sasa hivi nikienda nyumbani kwa Amiri al-Mu'minin nitamsumbua mwenyewe, kalala na starehe kwa machofu ya mchana. Akauliza, bwana, nipelekeni msikitini nikalale. Akiingia ndani ya msikiti usiku, kiza siku zile, watu hamna taa kama hivi. Akiingia mlangoni tu anasikia sauti, ya Rab la tutrudni, la tatrudni min babik, ya Rabbi usinifukuze mie katika mlango wako, nimekuja. Akauliza, nani huyu? Toa salamu, wanawaambia Amirul Mu'minin Umar. Mimi ni Umar, kwani nani mwenzangu? Akasema Amirul Mu'minin, ya Umar, ala tanam? Mimi nimekuja, nimefikiri uko nyumbani kwako umelala, nimeogopa kuja kukuamsha, kumbe uko humu humu msikitini, hulali wewe Amirul Mu'minin. Akamwambia, ya hadha in ana anamu al-laila adhi'u nafsi amama rabbi, kama nitalala usiku mie nafsi yangu nitaitupa mbele ya Mola wangu. Wa in numtu an-nahara, na nikilala mchana, dhayatu raiyati, nitawatupa raia wangu. Sasa usiku wa raia wangu, mchana wa Mungu wangu. Sasa atasema nini Umar wakati na yale yale anayo Said ibn Amir? Kwa hiyo anamwambia ja'altu lahum al-laila, ja'altu lahum an-nahara wa ja'altu al-laila lillahi azza wa jalla, usiku nimeufanya ni wa Mola wangu, mchana wa wao. Haya, leteni jambo la tatu. Jambo la tatu, inna hadha ar-rajul la yakhruju ilaina fi ash-shahri yawman, katika mwezi kuna siku moja, hiyo siku hiyo hatoki huyu bwana. Ndani ya mwezi mzima kuna siku moja lazima hatokuja, hatumuoni kabisa. Sasa muulize anakwenda wapi? Akauliza, haya ewe Saidi, kuna habari gani juu ya habari? Asema, ya Amira al-Mu'minin, kuna siku miongoni mwa mwezi, siku hiyo nimeifanya takhsisi kwa ajili ya kufua, na kufua kwenyewe ni nguo yangu hii unayoniona nimevaa, la amliku ghairahu, na sina nyingine zaidi ya hii, ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi ninafua na ninaisubiri mchana kutwa mpaka ikauke ili niivae tena mara ya pili. Waambie hao, hivyo ndivyo ninavyozuilika mimi kuja kwao mchana mzima. Kila wakisikia huyo huyu mtu wa kawaida kweli huyu? Sio mtu wa kawaida. Haya, leteni la mwisho, jambo la nne. Wakisema jambo la nne, huyu tunamuona mara nyingine katika mahakama hivi watu wamekaa wanazungumza, mara kwa ghafla anaanguka chini, anapoteza fahamu. Muulize ana kifafa na nini? Mbona kila siku hali hii inampata? Hawa watu walikuwa na watu wa mashtaka, amewaambia mji wao ukiitwa Kuwaifa, Kufa ndogo. Kwa hiyo kila moja baada ya moja unafuatilia mpaka kuanguka, pengine mwenyewe internal problem anazo, wao wanataka kujua pia ana nini huyu kiongozi wetu, mbona anaanguka ovyo ovyo? Amirul Mu'minin akamuuliza, hauna nini, mbona unaanguka anguka? Akamwambia, mie shahadtu maqtala Khubayb ibn Adi, katika ujahilia kabla sijawa Muislamu nilikwenda siku moja nikamwona sahaba Khubayb ibn Adi anaadhibiwa na makafiri. Fakanu yaqta'unahu iraban iraban, wakawa wanamkata vinyama vinyama. Kisha wakimkata wanamuuliza, atuhibbu an yakuna Muhammadan makanaka wa anta najin, je, unataka Muhammad tumlete hapa achukue nafasi yako wewe uokoke na adhabu hii? Fakana yaqul, Khubayb alikuwa akisema, la uhibbu an akuna aminan fi mali wala fi ahli bainama Muhammad ibn Abdullah tashukuhu shauka, mimi sitaki kuwa na amani katika nyumbani kwangu Wala katika nyumba yangu na wake zangu, hali Mtume unamchoma mwiba, mwiba tu kumchoma sipendi kwa Bwana Mtume. Sasa kama mnaniua mie, niueni munimalize, lakini la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Said ibn Amir anasema mie nilishuhudia kwa jicho langu anapokatwa katwa vinyama Khubayb. Sasa kila kukicha mie ninawaza mbele ya Mungu wangu, na dhambi lile na jambo lile linapotokezea katika akili, basi ninaanguka, ninakosa fahamu, kwa kuwa ninajiuliza, je, Mwenyezi Mungu mimi atanisame kwa kuwa mimi sikumnusuru, sikwenda nikamkataza mtu yule kumkata vinyama Khubayb? Mungu atanisamehe dhambi hii? Wakati yule alikuwa mushrik, bado hajawa Muislamu, lakini anaona ilikuwa ni wajibu wake naye kumnusuru mtu yule anauawa kwa dhulma. Sasa akiliwaza hilo, anaanguka chini, anaporomoka. Nani anawaza dhambi lake katika sisi? Anaanguka chini kwa kukosa fahamu. Mpate kujua kwamba masahaba walikuwa sio watu wa kawaida. Bwana Mtume anasema la tasubbu ashabi, msije mkawatukana masahaba zangu. Mtu atoe atakachotoa, hafiki hata uganja wake mmoja wa mkono au nusu yake. Kwa sababu ya haya, imani yao ilikuwa ni qawi, very strong. Naogopa mimi asije Mungu akasema sikusamei abadan kwa sababu ya hili ulilolifanya. Omar akanyanyuka akasema, alhamdulillahi alladhi lam yukhayyib dhanni bihi, namshukuru Mungu kwa kuwa dhana yangu nililomdhania haikwenda kombo, yuko sahihi kabisa, nyie nendeni zenu. Huyu alikuwa ni Umar katika utawala wake na kukubali nasaha, na watawala wake alikuwa akawagawanya katika amsari zile, wote walikuwa na hali ile, akikubali kusikiliza nasaha kwa mtu yoyote, mdogo mkubwa, mnyonge, mwenye nacho asokuwa nacho, mwanamke mwanamume. Siku hiyo jeshi linapita, watu wanakwenda, mara Omar kaitwa na bibi mmoja pembeni. Waislamu wanapita, wanamuona Omar kashughulika, anasikiliza tu. Mwambie Amira al-Mu'minin, atastami'u ila kalami imraa, uko pale chini ya mwanamke umefanya hivi, unamsikiliza tu, si tunakwenda tunakusubiri. Akamwambia, nyie shikeni adabu zenu. Atadruna man hadhihi, mnamjua huyu nani anayenisemeza? Wallahi nakuapieni, lau zallat an-nahara kullah, kama atakana mimi mchana mzima hapa, watukallimuni, akizungumza na mie, wallahi ma faraktuha, siondoki namsikiliza, illa an uaddiya sala thumma arjia ilaiha, labda nikasali kisha nirudi tena kumsikiliza. Hata akisema na mimi mchana kutwa, nitaondoka hapa kwa ajili ya kwenda kusali tu kwa ajili ya Mola wangu, baada ya sala narudi tena hapa hapa namsikiliza. Atadruna man hadhihi, mnamjua huyu ni nani? Innaha almar'ata allati sami'a Allahu qawlaha min fawqi sab'i tibaq, mwanamke huyu ndo yule yule ambaye Mwenyezi Mungu kamsikiliza akasikia maneno yake Allah. Ayasma'u Allahu wala yasma'aha Umar, Mwenyezi Mungu amsikilize ndo Umar asimsikilize? Ni mwanamke gani yule? Alikuwa anaitwa Khawla bintu Malik au Khawla bintu Thalaba. Kadhia yake nzito ilikuwa siku hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko ndani ya nyumba yake, mara anabisha mlango, mwanamke ana mashtaka. Mwanamke huyu alikuwa yeye na mumewe Aus ibn Malik, Aus ibn Samit radhiyallahu anhu, ndugu yake Sayyiduna Ubada ibn Samit. Sasa nyumbani mume anamtaka mkewe kwa ajili ya starehe za nyumbani, na mke yuko katika udhu anataka kusali kwa ajili ya kusali salatul asr. Basi alipomwambia kwamba mke wangu nakutaka mie, mke akamwambia subiri, innani ala wudhu, niko katika udhu tahara, wacha nimalize ibada hizi, nimalize mambo mengine, alafu nitakuona baadaye. Basi Aus ibn Samit kahamaki. Kuna wazee wengine jambo lolote linamkasirisha, umeambiwa subiri kidogo, unakasirika nini? Basi Aus ibn Samit akasirika na akasema maneno mazito, akasema anti alayya ka dhahri ummi, wewe sasa mgongo wako na mgongo wa mamangu sawa sawa. Yani alimfananisha mkewe na mama yake, wewe na mama sawa kabisa. Ina maana watu zamani walikuwa wakiwafananisha wake zao na mama zao, ilikuwa ni talaka moja kwa moja, kwa sababu mtu hawezi kumfanyia mkewe, hawezi kumfanyia mama yake yale anayomfanyia mkewe. Ndio Huwezi. Sasa unapomfananisha mkeo kama mamako, umekusudia nini? Kwa hiyo ilikuwa zito kwa watu wa hapo siku hizo. Kwa hiyo bibi huyu aliposikia habari ile, naye akaona tayari hii itakuwa talaka. Lakini Uislamu unasema nini kuhusu habari? Kwa sababu walikuwa wakiufanya katika ujahilia. Bibi huyu kaamua kwenda kwa Mtume kutaka istifsari zaidi. Ya Rasulullah, kampa habari, inna Aus ibn Samit tazawwajani wa ana shabatun marghubun fiya. Huyu Aus kanioa mimi nilipokuwa mdogo, mwali na nguvu zangu, kila kitu strong katika mwili wangu. Falamma khala sinni, leo miaka imepita, wadhaufa batni, tumbo limetoa watoto wengi. Qala li, kaniambia maneno nasema, anti alayya ka dhahri ummi, wewe kama mama yangu. Ya Rasulullah, hali itakuwaje? Inna liya minhu aulada, na mimi nimeruzukiwa watoto kutoka kwake. In dhamamtuhum ilayya ja'u, kama nitawachukua mimi nikakae nao isolated, watakuwa na njaa. Wa in dhamamtuhum ilayhi dha'u, na nikimwacha yeye na watoto watapotea, hawatopata tarbia. Sasa nitafanya nini ya Rasulullah? Mtume akamwambia, la araki illa waqad harumti alayhi, ninachokiona mimi wewe hufai tena kuwa na mumeo huyu, haramu haramu, hufai kukaa na mumeo, nenda zako. Akamwambia Rasulullah, hakuna means zozote zitakazoniregesha mimi katika hali ya kawaida na mume wangu. Akamwambia basi hilo limeshapita, hakuna tena, sio ni njia nyingine mimi naloliona mimi, haramti alai, umeshakuwa haramu kwa mumeo. Ya Rasulullah, hakuna njia nyingine, hakuna. Mwisho akasema ila Allahi ashku hajati, basi ninapeleka ripoti hii kwa Mwenyezi Mungu. Kama kwako ya Rasulullah nimekosa hope, basi kwa Mungu ninapeleka habari zangu hizi. Pale pale akashuka Jibril. Jibril alishuka na aya hizi, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Hakika Mwenyezi Mungu amekwisha kusikia kauli ya yule mwanamke ambaye anakujadili wewe na kukuzungumzia habari za mumewe na anashtaki kushtaki kwa Mola wake, na Mwenyezi Mungu ameshasikia maneno yake. Hakika yeye ni msikizi na ni muoni. Mungu kasikia maneno yake. Mwanamke huyu anayemzungumzia Umar, Mwenyezi Mungu anasema wallahu yasma'u tahawurakuma, anasikia hiwar, dialogue iliyokuwa kati yako na wewe ya Rasulullah. Bibi Aisha alikuwa ndani ya nyumba ya Mtume na kamuona bibi huyu anakuja. Bibi Aisha anasema wallahi ma sami'tu qawlaha, alikuwa akinong'ona kwa Mtume, mimi sisikia anasema nini, kumbe Mungu anasema qad sami'a Allah, Mwenyezi Mungu kishasikia. Mimi niko hapa na hapa sikusikia anasema nini. Mwenyezi Mungu anasema Mungu kishasikia, tena leta harfu tahqiq, qad samia Allah, hakika kishasikia Mwenyezi Mungu kauli yake mwanamke huyu. Sasa mwambie wewe Muhammad, wale ambao yudhahiruna min nisaihim, wanawapa sifa za mama zao wake zao, ma hunna ummahatihim, wajue kwamba hao sio mama zao. In ummahatuhum, isipokuwa mama zao, illa allai waladnahum, ni wale waliowazaa. Mke hawezi kuwa mama wala mama hawezi kuwa mke, kila mmoja ana sifa zake. Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura, na waambie kwamba maneno hayo ni machafu na ni kuwazulia uongo tu. Lakini wa inna Allaha la afuwun ghafur, Mwenyezi Mungu ni mwenye kukubali tauba na anawasikitikia waja wake. Wenye kukosa Mungu atawasamehe. Lakini kama mtu kishatanguliza maneno hayo, waambie kwamba walladhina, na wale ambao kwamba yudhahiruna min nisaihim, wanawafananisha wake zao na mama zao, waambie kama thumma yauduna lima qalu, kisha wakarudi nyuma kwa yale walioyasema, fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa, waambie wamwache mtumwa huri kabla ya kuingiliana tena mke na mume. Akaambia sasa muite mumeo, Mwenyezi Mungu kishasikia kauli yako. Akaitwa Aus ibn Samit, mtu mzima, mtu mzima, lakini ana balaa zake. Alipoletwa vile vile Aus ibn Samit radhiyallahu anhu akaulizwa, atiq raqaba, mwache mtumwa huri.
Mtu mzima manake alikuwa bado anamtaka mkewe, ndio amesema ana balaa zake. Atiq raqaba, mwache mtumwa huri. Aus ibn Samit akamwambia, la ajidu ya Rasulullah, sina mtumwa nyumbani mimi, sina wa kumwacha huru. Mwenyezi Mungu akamwambia basi, fa in lam yajidu, kama hawakupata, fatahriru raqaba, fa it'amu fasiyamu thalathata fasiyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamas. Kama hawakuwahi, mtu hana mtumwa, fa in lam yajid, kama hakupata, fasiyamu shahrayn, afunge miezi miwili siku 60 tena yenye kufuatana, leo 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 leo, kesho hivyo hivyo, bila kuacha siku moja. Iwe na sifa miezi ile inafuatana, ikimalizika mwezi huu unaunganisha na mwezi wa pili. Adabu yake mtu mwenye kumfananisha mkewe na mama yake, kuonekana kwamba hili ni jambo zito. Fasiyamu shahraini mutatabi'aini min qabli an yatamassa, kabla hawajaingiliana mke na mume. Hapo kasema faman lam yajid, kama hakupata, yani hakupata mtumwa. Faman lam yastati, kama mtu akuweza kufunga siku 60, fa it'amu 60 miskinan, basi awalishe maskini 60. Hao maskini 60 wote washibe. Sasa Aus akamwambia mwache mtumwa, akasema la ajib, sina mtumwa. Basi funga siku 60. Sema Rasulullah, takufa mimi, siwezi siku 60. Siku 60 ni nyingi, miezi miwili mtatao. La aqwa, kaambia wazi mtume, siwezi, sina nguvu ya Rasulullah za kufunga siku 60. Basi at'im 60 miskina, walishe maskini 60. Akasema Rasulullah, laisa fil madinati ashaddu faqran minni, hakuna hapa Madina mtu alikuwa fukara kuliko mimi. Maskini wote hawa, nyumba kubwa ya ufukara, mimi ndo mheshimiwa wao katika ufukara. Umaskini nilokuwa nao mimi naongoza katika nchi ya Madina. Leo mimi nikalishe maskini mwenyewe nataka kulishwa. Bwana Mtume akaona hii balaa sasa, akaingia nyumbani kwake akamletea tende, akaambia, je, hizi vipi? Nenda kawalishie maskini. Akamwambia Rasulullah, mimi nahangaika natafuta kama hizi nile mie, leo nizipewa maskini, naenda kula mie hizi za mke wangu. Basi Mtume akacheka, lakini bado mtu kama hakupata uwezo wowote aseme ya Rabb, nimetubu kwako wewe taubatan nasuha, na Mungu inshallah atamsamehe. Lakini ni habari nzito. Sasa Umar kakaa pale, kaeka masikio yake, anamsikiliza mwanamke huyu alosikilizikana na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wenyewe mnanilaumu nyie, eti kwa nini namsikiliza huyu? Huyu mnamjua nani huyu? Inna amraatu allati samia Allahu qawlaha, huyu ni mwanamke ambaye Mungu kaisikiliza kauli yake. Ayasma'u Allahu minha wa yatrukuha Umar, Mwenyezi Mungu amsikilize ndio mie nimwache tu? Hapana, tamsikiliza. Huyu alikuwa Umar ibn Khattab. Umar, ndugu zangu Waislamu, alikuwa shadidun katika mambo ambayo sio ya sawa, na kuna mambo mengine ya sawa kabisa, lakini Umar kayaharamisha kwa nafsi yake kwa kuogopea fitna. Siku moja akamwona Jabir radhiallahu anhu. Jabir kachukua nyama steak anakwenda nayo nyumbani. Anamuuliza, ya Jabir, madha tahmil, umebeba nini Jabir? Anaambia, lahmun ishtahaituhu fashtaraituhu, kuna nyama nimeiona bucha nikaipenda nikainunua. Omar anamwambia, awa kullama ishtahaitahu ishtaraita, kila unachokitamani unakinunua Jabir? Huogopi siku utakapoambiwa na Mwenyezi Mungu, adhahabtum tayyibatukum fi hayatikum ad-dunya, vizuri vyenu vyote mmeshavimaliza katika uhai wa dunia, leo hamna kitu. Huogopi siku hiyo? Adhahabtum tayyibatukum, mmezimaliza tayyibatikum, vile vitamu vitamu vyenu vyote, fi hayatikum ad-dunya, katika uhai wenu wa dunia, wastamta'tum biha, mshetamata navyo, huku hakuna fungu lenu. Huogopi siku hiyo wewe? Pamoja na kwamba ni halali, lakini anaogopa asije akaambiwa vizuri vyenu vyote mmeshavimaliza duniani, huku hakuna tena vizuri. Anaingia siku hiyo ndani ya nyumba yake mwanawe Abdullah ibn Umar, anampata Abdullah ibn Umar, mbele yake kuna nyama tari fresh, anakula polepole, na zile zilikuwa zile siku za njaa. Umar alipomwona mwanawe anakula akamwambia, ya Umar, atakulu lahman fi hadhihi al-ayyam, siku kama hizi ndio wewe unakata steki unakula?
Bainama almuslimina fi khasasa, watu wako katika njaa kubwa, wewe unakula nyama steak. Ala zaitan wa milhan wa khubzan, si ungekula mofa ule mkate ule wa kukausha, ungekula mkate tu na zeti mafuta tu, wa milhan na chumvi ingetosha. Omar alikuwa akiwa na ajabu katika mambo yake. Siku nyingine akapita markiti, akaona ngamia wamenona, ngamia wazuri wanapendeza. Akauliza, ibnu man hadhihi, hawa ngamia wanane? Jamaa akamwambia, ibnu Abdullah ibn Umar, hawa ngamia wa mwanao Abdullah ibn Umar. Akasema kwa maskhara, bakhi bakhi, congratulations ibn amiri almu'minin, mwana wa amiri almu'minin. Aina Abdullah ibn Umar? Hebu mleteni, yuko wapi? Kaitwa Abdullah, ikasimama mbele ya Umar baba yake, akamuuliza, anna laki hadha, umetoa wapi ngamia hao? Ambia Amir al-Mu'minin, kanat ibilan hazilatan, hao walikuwa ngamia wamekonda kweli kweli. Fashtaraituha, mie nimewanunua. Thumma ba'athtuha ila alhima, nimewapeleka malishoni, nimetoa kila kitu changu mwenyewe kutoka katika mfuko wangu ili wapate kuja kuwa na bei nzuri. Hapa walipofika ni bidii yangu mimi ya Amir al-Mu'minin. Fakuntu uridu an utajira fiha kama yafalu almuslimun, lengo langu mimi nataka kufanya biashara kama Waislamu wenzangu wanavyofanya. Omar akaongeza kwa maskhara yake maneno yale akaongeza, thumma arsalta, kisha ngamia hawa unawapeleka mahali, wayuqalu, alafu watu waseme ir'u ibla ibni amiri almu'minin, hebu wachungeni vizuri ngamia wa mtoto wa amiri almu'minin. Watu waseme isku ibla ibni amiri almu'minin, wapeni maji mazuri ngamia watoto wa amiri almu'minin. Abdullah, ninachotaka kukuambia, khudh rasa malik, chukua rasi ya mali yako, waj'al ribha fi baiti mali almuslimin, faida yote peleka katika nyumba ya Waislamu. Chukua rasi mali yako yote ya mali yako, kisha kilichozidi peleka katika baiti mali muslimin. Siku hiyo zimeingia mali katika nchi ya Madina. Hafsa akamwendea Hafsa Sayyida Ummul Mu'minin, akamfanyia kama maskhara baba yake, akamwambia Mungu anasema ukipata kitu chochote cha tunu anza kwa watu wa nyumbani kwako. Kwa hiyo mali hii uianzie kwa watu wa nyumbani kwako, ewe Amiri Mu'minin. Akasema hii siyo mali yangu, hii mali ya Waislamu. Mali ya kwanza katika nyumba yangu ni mali yangu mimi, nenda, hamna kitu hapa. Umar ibn Khattab alikuwa mkali katika mambo ya Waislamu, na sio haya tu. Siku moja akachinjwa ngamia, wakaandaliwa Waislamu. Kulikuwa na sanamu. Sanamu ni ile nundu ya ngamia ile inayosimama katikati yake, kisha na maini akapelekewa Omar, akapikiwa vizuri ile roast ile, akapelekewa Amiri Mu'minin. Wale wengine akapelekewa zile miguu na nini na nini. Aliposimama kutaka kula akauliza, aina Aslam? Aslam alikuwa ghulamu, yuko wapi Aslam? Akamwambia huyo Aslam, khudh hadha, chukua vyakula hivi vyote viweke huko mbali. Atuni bizaitin wa milhin wa khubzin, nileteni mkate mkavu na zeti na chumvi basi. La khaira fi amiri almu'minina in akala hadha wa akala ra'iyatuhu karadisa, hakuna kheri kwa amiri almu'minin kama yeye atakula hiki, raia wake wale ile miguu yake na mifupa yake. Mtakuwa na kheri gani? Mtakuwa na kheri gani? Siku moja anamwona mtu anapeleka ngamia, akishuka amebeba parcel ya halwa. Akauliza, halwa hii inatoka? Halwa inatoka Azerbaijan. Azerbaijan ni sehemu katika nchi alizozifungua Omar. Fathi yake Omar kubwa sana. Miji yote hii Azerbaijan, huko Shamalu Sharqi, huko Hindi kote Omar kaingia, majeshi yake wakaingia Azerbaijan, ikawa ni daula ya Kiislamu. Sasa yuko wali kule, yuko governor anaitwa Utba ibn Murqad, kamletea halua Omar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Yule bwana akashuka katika ngamia wake akamletea Omar halua yake, akaifungua kidogo, hajawahi kuona ni chakula cha Azerbaijan kile, hakipo katika nchi zile. Akakata kidogo akaonja, fawajadaha shahiyan, akapata utamu wake wa ajabu. Akamwita akamwambia, akulla almuslimina a'taitahum halwa, Waislamu wote Azerbaijan wanakula kama hivi? Nikamwambia la, innahu taamu umara, hiki chakula cha watu special VIP kama wewe, hakuna mtu mwingine anakula halwa hii. Unataka kila mmoja ale, cha mtu very important kama Umar. Taamu hasa ni chakula cha watu special.
Kila mmoja ale halwa, watu wote wale halwa. Akamuuliza, aina dabatu, kwa wapi ngamia wako, yuko wapi? Yule mtu akaona labda anataka kumuona yuko vipi au vipi, akamwambia yuko pale, akamwambia mlete. Kaletwa ngamia, akamwambia irka, panda ngamia wako. Kaifunga funga paseli ile, ikamkunjia, akampa, akamwambia haya, ipeleke kwa Utba, mwambie la khaira, hakuna kheri, la khaira, hakuna kheri kwa kiongozi ale chakula kizuri, wengine wale wafe na njaa. Mwambie Amirul Mu'minin anakuambia ashbi min almuslimina mimma tashbi'u bihi nafsak, washibishe Waislamu kile unachokishiba wewe, kile unachokula wewe na wao wale. Halwa imetoka Azerbaijan imekuja Madina, inarudishwa tena Azerbaijan, kaambia irejeshe kule kule. Hii haina maana kwamba hivi vyote vilikuwa ni haramu, lakini ile pupa ya Umar kutoteleza, ile hawasi ya Umar kutotaka kuingia katika mitihani, kujitahidi kwa Umar ahakikishe kwamba kasimamisha adala. Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu wa radhiyallahu anil jamii. Inshallah tunaendelea na bwana Umar, Mwenyezi Mungu atukukue pamoja naye. Siku nyingi hatujawauliza watoto maswali, kwa hiyo leo tutakoma hapa ili na wao wapate kuulizwa maswali yao ya kawaida wapate kuyajibu. Inshallah liqa'ul qadim tutakuwa na Umar, na inshallah nadhani tutakuwa tunamalizia historia yake ili tupate kuwahi na masahaba wengine, ili tupate kujua nao historia zake zilikuwa vipi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minin fastaghfiruhu yaghfir lakum.